Yeah. What's up, everybody? Welcome to yet another episode of Bobo Actress Show, full of good vibes and inshallah. Yeah, if you are a returning subscriber, thank you for being with us for this journey. And if you are a new subscriber or watcher, we welcome you so much. Continue being our watcher and we will watch to the fullest. Kwa mkono wangu wa kushoto, msichana mwekundu.
Usiniite msichana mwekundu.
Si umevaa red.
Hello. Hayawi, hayawi. Hua, finally it's yet another week we get to grace the screen of your living room. Ama ni ya wapi sijui unaniwatch kwa wapi? Just tell me your location alafu nijue ama ni jirani yangu because it's going to be an amazing show. Have you subscribed up to that point? If you have not subscribed, remember to subscribe. And if you're a returning subscriber, I cannot thank you enough for always returning to engage, interact, and comment on our show because you are the best. You know, you are the one and you are the reason why we keep showing up and showing up and showing up. I welcome you today to Bobo Actress Show. I'll be your host for today, Milka Wambui, aka Bobo Actress. We have a great show lined up for you and I cannot wait to serve you tea. Nani anataka chai? Tea. Bobo Actress Show, home of tea, home of serving hot tea as it is delivered. Remember guys, last week we were celebrating episode 50 and today we are on episode 51. And of course, during that show, if you have not watched the video, make sure you watch the video because it's on this YouTube channel. Before you watch this video, hapo kuna video ya episode 50 and we launched this merchandise. So if you want to support our show through buying this merchandise, kuna vikombe, kuna water bottle, kuna hoodies and many more. You just DM, just comment down below, tell me you need a merchant and I will be very happy and honored to serve you. And remember, Bobo Actress Show is a show of vibe that serves you celebrity news, political news, any kind of news, news that made it into the headlines, yani headline hitters, and also news that made it in the local region, Kenyan at large, and international spaces. And I cannot wait to give you the gist. And I hope uko salama. Uko salama wewe?
Niko salama. Wewe uko salama?
Lakini naongeanga vitu mingi.
Msichana mwekundu.
Usiniite mwekundu.
Si uko red, si umevaa red.
Oh my goodness.
Today you are in danger.
Ah, leo na niko red flags.
Anasemanga ati kukinyesha unaweza pigwa na lightning juu ya kuvaa red.
Do you believe that thing? Ama ilikuwa tu stories za watoto?
Hizo zinaitwa porojo.
Porojo.
Unajua porojo?
But juu mbona red? Mbona ikuwe tu red? Anyway, I'm looking sizzling reddish, courtesy of Chantel Collection and my makeup by Bobo Beauty. Of course, me, I am Bobo.
Kona hadi mbota.
I do such beautiful. Yeah.
Hey.
Unajua kuna mtu aliniambia, nakwambia this time round ni kumoto. Aliniambianga huyo mtu, the best gift you can gift someone is gift of time. You know, like gift watch. Don't just look at it as a watch. That's a gift of time.
Kona time yangu.
Sija kugift. So when someone gives you a watch, Yeah, you're gifting them something precious.
Si ndio mtu akikupea kona time yako.
Unajua time waits for no one, and then you're gifting them the watch so that they can monitor their time. So you see, mi nakwanga na, you see, nakwanga na information. Najua huko unajua hiyo mpaka vile nimekuambia. Thank God you know me because haungejua kitu kama hiyo. Anyway, umekuaje? Kwa wiki umekuaje?
Umekuwa poa. Tunang'ang'ana tu. Hali si hali lakini tunang'ang'ana.
Hali si hali kwa nini?
Pesa hazitoki. No money. There's no money.
There's no money.
There's no money. Ama uko nazo?
Maisha kuna siku utakuja useme hapa uko na pesa hata kama ulilipwa jana. It is always there's no money.
Kwani ukipewa jana unakaa nayo?
Kwani unapeangwa kwa mpeleka wapi?
Oh, there's no many monies. There's no many monies.
Guys, nyinyi mko na pesa mahali mko kwa sababu hata mimi there's no money.
Shida ni amount.
Shida ni amount.
Unaweza kuwa na thao tano.
Ehe.
Mwingine ako na 1 million. Unaona kila mtu ako na do, shida ni amount.
Shida ni amount. Guys, wewe uko na amount ama uko na money? Let us know. Comment down below and tell us, do you think you have money ama uko na amount? Wacha tujue. And yes, guys, last week we had very, very tragic, tragic things happening, especially in our schools, and most especially in our boarding schools. And there was this fire that broke out at Utumishi Girls High School, and which left 16 of the students dead.
And so onto our first story, we are still updating you on that story, on what happened, on what has been going on. Whereas the perpetrators or the suspects, during the week, a CCTV footage came out through Citizen TV, and we saw the five girls who had started the fire, and it was so bad, guys. If you watch that CCTV footage, you'll feel so sorry, and you feel like those students were so inhumane. So later on, after the CCTV footage came out, nine perpetrators of that fire incident were brought to court, and they have been arraigned in court, and of course they were denied bond and were charged, wakapelekwa huko, walipigwa na arson attack, and then they have been taken to remand, children remand, for 21 days as they await for the DCI waendelee kufanya investigations and all. Among the reasons they were saying why they burnt the school, they said that it is because of exam charges, and then the school had denied them cultural something. There was something for culture there they had been denied. Let me see if I can get the actual reasons why they did so. And also, what else? They said arson attack, and also they said peer pressure from a neighboring school. While a boys' school had burned their school, and so they decided, why not us? We can burn it. We can burn ours.
Mbona si tuachwe nyuma?
Mbona si tuachwe nyuma? And following that week shule mingi zimefungwa, including the very own nini, Alliance. Alliance nimeona imefungwa pia. Alliance High School sent students home after a fire incident at the school mattress store.
Lenana.
Langata, Langata, Lenana.
Lenana.
So
Huko ni kwa Wakikuyu inakuwaga Eastern. Mani Central pia kuna zingine huko zimefungwa.
Central. Zimefungwa, and then it's about fire, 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 fire. So sasa juu wamefunga shule, are they solving the issue ama what are they doing?
Sasa kama hawa wenye wamechoma hii shule ya madem, sijui waliambiwa hiyo funky wanafaa kulipa. Unalia na si wewe unailipa, ni mzazi.
Nalipa ni mzazi. So you feel like it's just excuse.
Hiyo ni excuse.
And then hakuna hata reason enough ya kufanya watu wachome shule.
Ati date ya exam ilichenjiwa.
Imagine, it was so bad. And niko nakuulizaje sasa, hizo shule zote hizi boarding school, and then even despite watu wanakufa, tunasikia even after that Utumishi Girls, si moto mingi zimetokea shule. Sasa hizi boarding schools zinafaa zifanyaje hizi moto?
Si we do away with boarding schools.
Are you sure?
Mtu akimaliza kusoma anarudi kwa nyumba.
Yeah, government should do away. Kama bado shule zinachomeka, hizi boarding school hazijaweka mikakati ya kumake sure hiyo moto the moment inaanza hivi kuna watu on site. I don't know what, because there has to be something, kwa sababu sasa the boarding school lazima, hadi Naivasha Girls niona imefungwa. Naivasha Girls, can you imagine? Na vile it's a big beautiful school, imefungwa juu ya hizi moto incidents. Me, I feel like they should come with measures to curb moto, kwa sababu lazima hizi risk za moto zitakuwa juu. Si sahii watarudi after wamepewa hiyo break, si watarudi?
Wazazi wachange.
Alafu Alafu wakirudi, hata hawa wakirudi, hata hawa
Sasa hawa wenye walichoma, hawa mademu walichomwa, hiyo dom ikifanyiwa renovation, unajua mtu atakuwa anasikia dhidhi kulala hapo.
Ai. Trauma, trauma.
Ati kuna mtu ali
So what do you think is the best thing to do na hizo shule kufungwa? They do away with boarding school kabisa.
Kabisa kabisa, do away with boarding schools. Ushasikia day school imechomwa?
Benefit ya kupeleka watoto boarding school kwa gani? Independence.
Hata hiyo swali nini, ndio ati ndio akaange tu karibu na shule.
Ndio asome tu totally.
Asikuwa akikuja home asikuwe distracted.
Asikuwe distracted. So government should do something. Alafu kuna huyu Utumishi student alikuja kusema hawa watu wafungwe for life.
Huyo ni mtu kwani wewe hata aliuliza huyo dem aliuliza, kwani watu wajui moto inaweza choma mtu hadi akufe?
And then nikaona story mahali ati a suspect in February 2022, a former Moi Girls student School student was sentenced to 5 years in prison for a role in the 2017 dormitory fire that claimed the lives of 10 students. The student, who was 14 years old at the time of the incident, was found guilty of 10 accounts of manslaughter after the court ruled that she had started the fire in an attempt to force a transfer from the school, not to intentionally kill her classmates. Alifungwa 5 years. 5 years ni kidogo na hiyo moto ili hiyo ni Moi Girls.
Unajua kwanza makosa ya kwanza unaandikiangwa arson.
Arson. Arson ni?
Wewe huko unataka kuua watu. Wewe ulikuwa unachoma dorm. Bahati mbaya. Hivyo ndio lawyers.
Hiyo ndio hivyo.
Si hivyo ndio wewe unajua koti husikiza kila kitu.
Argument.
Mimi sikuwa nataka kuua, mimi nilikuwa nachoma shule.
Na kufunga mlango. Hiyo ni nini?
Mimi nilichoma shule. Mimi nilikuwa nachoma shule. Hiyo story ya kusema Mimi sikuenda nikachoma mtu, mimi nilichoma mattress.
Mimi sikuenda nikachoma hivi mtu.
Mattress kachoma mtu. Na koti itasikiza na wenye wamewaleta kotini wasipo argue vizuri, mtu atafungwa hata miaka 2. Unacheza.
Juu huyu watoto walikufa 10 na 5 years later alifungwa 2022.
20 22.
So anatoka next year.
Anatoka next year.
Na watu wa 10 walikufa for life.
Na atatoka akiwa 19, bado ni mdogo.
Hawa hawana 5 years ya kutoka kwa kaburi. Hiyo ni so unfair. Na hawa wenye 10 people wenye walikufa, hawa wenye walirobiwa their life. So I feel like the court should hawa watumike kama funzo. I think hata hawa wenye wanachoma sema 5 years to jela. Atatoka akiwa mdogo, by the way, 19 ako na chance ya kurebuild life yake.
Si ndio? Hata si lazima arudi shule.
Hata si lazima. Na hawa watoto 16 wenye walikufa, life yao imeisha hivyo. Kwanza hata huyu wa 19, unajua anaweza kuja naendelee na masomo na amalize. Na aendelee na life yake.
Aende day school home.
Naendelee na life yake.
Sasa mama yake atakuwa anakaa hivi anaangalia najua aliuanga watu.
Ah, si poa.
Ni afungwe miaka mbao.
30. Mtu anatoka hapo na 50 years.
Sasa hivi wako na ngapi? 16.
Yeah.
Akifungwa mbao anatoka 36.
That is ni mdogo bado, hata ni youth
Fungwe 30 atoke na 46.
Afungue hata 50 atoke huko akiwa
Lakini si wangefungua hata mlango basi.
Akuwe robbed off hii life yenye amerob these young people, they had a very, hata hao wakuwe robbed off that life.
Sasa kama ni mimi nilichoma, wewe uko 16, mimi niko 16 na nimeua watu watano. Si nipewe 16 16
16 16 16.
Nipigwe hizo 16 zote.
Uwekwe ndani.
Niishi hizo maisha yenye waliishi.
Hakuna ati young children. Children watu wanafunga mlango mkufie huko ndani.
Wanafunga na nje. So angeacha hivyo basi.
Wangeacha hivyo, hata wangeamsha kila mtu aseme tunachoma, tuna strike.
Nasikia mwingine alirukia kwa dirisha akavunjika mguu.
Kuna mtu alirukia. Ati and then after wamechoma ati wachekange. Ati they were even smiling. Ati mwingine akisema ati, "Oh, I lost my lip gloss." Among watu wa kuchoma. Can you imagine? It is so bad. So Koti, our eyes are on you. We really need harsh, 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 inaitwaje, ruling on those watoto ndio iwe funzo kwa wenye tabia kama hiyo. Na hata sinisikia ule wa Kyanguli pia aliachiliwa.
Ai, huyo sasa, hey.
Nisikia aliachiliwa huyo asha serve, wanapewa tu wanajajiwa kama watoto. No, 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 no. We need them to be judged kama murder cases na wawekwe ndani, wawekwe ndani.
Yeah, sasa hiyo ndio shida. So unasikia hata huko kwenye wanaenda kufungwa ni kwa watoto.
Huko kwa ati hiyo remand ya watoto. So we are so devastated.
Ingekuwa ni mtu wako miaka 18 kupanda, ungekuwa umepelekwa mbio sana.
Na sasa hata niliona mwingine hapo, mama analilia mtoto wake, anasema mtoto wake alikuwa mmoja wao 16 amekufa. Ako na maswali mingi, anauliza hiyo Utumishi Girls, yani niliwapea mtoto wangu akiwa mzima mzima, mkanirudishia akiwa ashes. Sasa koti inafaa iangalie vitu kama hizo, inafaa hawa watumike kama funzo, si kuwapea 5 years na watu wameua watu. Lakini hii I believe itatumika kama funzo. Hii nayo iliuma watu.
Anyway, in other funny, funny news, a young man left in tears after father buys him a 800,000 Mazda Demio instead of his dream 12 million Mercedes-Benz GLE 450 4MATIC.
Hey.
Uliona hiyo clip? Alafu alikuwa anatoka kwa akiendesha hiyo Demio akilia.
Uongo.
Ametoa kichwa. Ndio huyu huoni kichwa yake.
What?
Aliendesha hiyo Demio mbio. Akaenda. Hii ni yeye akilia. Sina hiyo video, ndo huyu akilia.
Mnatoa ngapi wa baba wazuri hivi?
Baba yake alimbuyia Demio ya 800,000.
Analia. Mimi hapa niko mkubwa hivi, nina struggle vile nitanunua Demio as grown as I am.
KD.
Wewe unapewa hivi na baba yako, wewe unalia.
Unaenda unalia. Unaenda ukilia.
Na amelia, na amelia, guys.
Na amelia. Kwanza analia ile ya hivi.
Alikuwa analia ile hivi.
Guy, one word for that man.
Hmm? Wacha usikue hivyo.
Akuaje?
Hii mimi natafuta hata 300 ninunue hata ni premium nyoka. Wala nunua
Hiyo ni Demio hiyo ya ni KD.
KD, ilikuwa KD, sijui KDK, KDN.
Guy, guys. Na mama yako unaweza mwambia nini? Unaweza mwambia nini mama yako kama mzazi juu unaona huyu amebaiwa na baba yake?
Nani? Cheki. Wewe mwenye umenunulia huyu, si unipe hiyo Demio. Aki anipe hiyo Demio.
Ukiona huyu young man akilia ni juu anajua baba yake ako na uwezo wa kubuy hiyo GLE.
Alafu pia pressure.
Anajua Pia pressure. Na anajua.
Nika alikuwa ameenda kuambia Mbogi na kuja na GL.
Yeah. Na kuja GLE mzee aliniambia ananibaia. Sasa anashangaa atatokea na kademio.
Kuja na kadudu.
Young man, actually niwaambie hakuna kitu mzuri kama kuwa na mzazi mwenye anaweza kuprovide anything that you need. Aki mimi, how I wish I had parents who could provide me with anything.
Tunabaiwa gari unaanza kulia.
Kitu yote unataka unaprovidiwa. Aki is such a blessing, is such an honor. Huyu young man hajui ni anapitia.
Young man alikuwa anataka gari ya 12 million.
Guy, young man. Hey. Baba yake anaenda anambaia. Huyu young man haezi hustle, haezi teseka, hata hajui kuteseka ni nini.
Mi hata ningeambia babangu, badala ya hiyo 800 sunipe 500K.
Ufanyie nini?
Nifungue hata biz. But unaweza kuta pia kwa wako na do.
Oh, baba ako na pesa mingi sana. Atampea hata pesa ya business ya kunyongana hiyo ya Demio.
Ndo wako ako kademi, umekaona?
Na vile ni kasafi.
Ndo wako.
Mbona sasa alikuwa analia?
Si ako na kadudu.
Young man.
Badala ya kuride gari atakuwa na drive.
Guy.
Yeye alikuwa anataka kuride.
But una kwani eh?
GLE ni ya kupanda. Aka kengine kale unaingianga hivi.
We kwenda.
Hii ingine unapanda hivi.
Si bora iko na nini inaitangwaje movement. Iko na motion. Young man guys, young man, mimi niko hapa as a young lady. Hata sijui ama ni old lady. Hiyo hata kademi, hata ka Suzuki, hata sina, nateseka.
Hata utoto wa Uber.
Hata mtoto wa Uber sina, nauliza wa, ile Alto sina. Nashanga nitatoa wapi? Alafu na young man unapewa unalia. But acha nikwambie, mi I envy such kids wenye wanaweza itisha mama yao, baba yao vitu, wazazi wao vitu na wapate. Mi I envy them. How I wish I was those children.
Hata labda ilikuwa surprise. Ile nakwambia nakubuyia gari.
Nakubuyia gari.
Na what's your favorite car?
Unaambia GLE.
GLE.
Alafu nakwambia I'll buy you a car.
Kwambia usijali, wewe usijali.
Ah, me I'm so envious of people who their parents provide like in that extent.
Kuletea Demio, kuletea Demio unaanza kulia.
Juu mi kama huyu ndo angekuwa mzazi wangu, singekuwa sahii, ningekuwa na kademio hapo nje. Oh my God, guys. In other news of young people and talking about young people, Size 8 comes out to one, our very own musician Size 8, Mama Wambo, comes out to tell people this. And she said, "I am turning 39 in August. I wish I had used my youthful days better. Hiyo sherehe lazima uende or BNB lazima ulipe when you are turning 39. It's all useless." She was ministering and talking to young people. Na akawaambia mambo ya make use of your youth. Make use of your youth. You won't be young forever.
Hata Bible imeandikwa enjoy your youth. Nimebakisha miaka kadhaa nitoke kuwa youth.
Miaka ngapi?
Hmm?
Eh.
Miaka 3, eh? 2.
Kwani youth iko nini?
Nimebakisha 7.
Ndio ingie hapo 40 40.
Nikishaingia 40 ni hivyo.
Unaanza kuwa sasa wewe ni mzazi sherehe.
Uko na miaka 7 ya kupiga sherehe.
So hata una conquer.
Eh?
Eh?
Hmm?
You'll never be this young again.
Yes, utakuwa na watoto watatu hapo huwezi toka uende.
Hata unaenda kutoka unakumbuka school fees ya university imekungoja.
Oh my God. Hiyo ndio tunanipeanga trauma. Sasa pesa ya university inatoka.
Eh? Inatoka wapi? But unajua itakuwa imekaa, Mungu atakupea, lakini inakuanga tight. Huwezi fanya ujinga. Unaenda kunywa hivi sherehe, unaza acha niende home ni hii pesa.
Kimtu kinaenda college. Nasikia per semester ni 70K.
Yeah! Young people, conquer your youth because time ina ukifunga hivi macho na kufungua, ujui kwenye imeenda. Ujui kwenye imeenda. Sasa tu juzi hapa tumekuwa young. Mi hata mtu nistua ni wahu. Si ameza tu mtoto hapa juzi tukimwona.
Mtoto sahi hata mtoto sahi anaweza hadi olewa.
20 years. Hai. Tukiona tu hapa.
Akiimbiwa.
I'm feeling in my heart, Kanaimbiwa hapo sahii ndo huyo unaweza patana na yeye akuulize, "Will you be my boyfriend?"
Feeling in my soul, nini, Yeah.
Ni mtu hata unaweza date na umzalishe.
Eh, ni mtu na hey, I know.
Hey.
Nakwambia miaka inaendanga kama kufunga na kufungua macho. So what are some of the things that the youth can do? Hiyo ndio unaambia make use of your youth.
Lakini pia enjoy your youth kama unajipanga.
Sasa what are some of the things?
Aya, after enjoying your youth, umemaliza, ndo hii nimemaliza, utakuwa na nini? Kishikashika tu pesa, invest, fungua tu biashara nini. Ile siku unamaliza uyouth unakaa hivi chini unasema, niko na biashara 10." Sasa shida hiyo pesa ya kufungua hiyo biashara inatoka.
So ukiwa youth unakimbizana na youth sherehe na bado atuweke pesa ya kuinvest.
Sinasema unajipanga pia, usitumie, usijibambe, ujisahau. Unangoja acha nipige sherehe hadi 40 ndo sasa nianze kusave nikifika 40.
At 40 unafaa kuwa unapanga retirement. Do you know that?
Mimi nafaa kuwa hata na shamba mahali.
Unafaa kuwa na ni retirement una sasa 40 ufai kuwa unakimbizana na mayouth kwa kazi, mayouth wa saa hiyo ati kuna kazi opening na wewe bado uko hapo. Eh?
Wewe unakutananga na wababa tao wakitoka kupeleka ma CV.
Una imagine mnang'ang'ania na Gen Z kazi.
Mtu ako 43.
By the way, so don't waste your youth. I think alikuwa na advice watu usitumie youth yako hadi usahau. Ujisahau. Use your youthfulness in a way that itakusaidia even baadaye. Hakuna kitu poa kama ku age gracefully. Mi huangalia mtu kama, mi huadmire mtu kama, acha nikwambie kama Churchill, aki mi huadmire Churchill. Yaani yeye tu kama sasa amenyamaza. Anasukuma tu maisha.
Alishajipanga.
Eh, anasukuma tu maisha. Hana mbwembwe, anaongeanga when needed, when necessary. Haizi tuamka hivi ongea fua ati tu ndio abaki kwa airwaves, abaki kwa mtandao.
Unajua bado anafanya kazi.
Eh, but sasa hata ni ye bado anasikia kona nguvu na anaweza fanya.
Sasa
Alafu kazi anafanya si ni radio.
Tuseme akona amejenga maploti, akona nini, akona sasa anajua ile siku atasema mimi nimechoka kukaa Nairobi.
Alishajipanga. Nimechoka. Eh, anaenda sasa.
Pesa tu itakuwa inatoka huko kwa rento inaingia.
Ameshajipanga. Yaani mimi huadmire vile tu yeye. Yeye sasa ndiye alitumia youthfulness yake. Ulimwonanga ile venye alianzanga hiyo mambo za Ridiculous venye alikuwa na act kama Eh?
Si akiwa akianzia Churchill Show si alikuwa around 25.
Akiwa youth. Alikuwa 25.
25. 25 ama 30.
Kwani how young was he? Maybe alikuwa 30. Juu akifanyanga zile vitu kwa alikuwa anafanyanga na kina Ridiculous zile vitu huko alikuwa very young. Alikuwa very young. So you can imagine yeye venye alitumia youthfulness yake na unaona sasa hivi vile inamfanya akue. So mimi hata naweza tu taka Mungu anibariki hivyo hiyo design nikuje tu ni age gracefully. Niko tu hapo singengani. Imekuja?
30.
30 years. Launched the show in September.
Kijana mdogo.
Guy alikuwa youth.
Imagine.
30. Hey, 30 alikuwa kijana very young.
Ameikulia 10 years. Hiyo Churchill Show. Unaona venye ilishika 8 9 10 11 12 13 14 2015.
10. Ikakuja ikashika.
Si bado ilikuwaga tu.
Eh, ilikuja kusha siku ya corona. Unaona 2020.
Eh, Hebu imagine hizo sponsorships nini bado tickets anaweka ile kids show nini.
Venye tuliambiwa tusikuje. Tickets. Okay. Churchill Kids. Hey, Mungu naye akambariki akambariki. And then lakini unajua before hata afike hii 30, unajua si alikuwa anafanya vituko vituko. So that's how he was using his youthful days.
Ni kama mimi hata sahii miaka niko nayo, seme si naenda 33, so 2 years ago ningekuwa na kitu kaa hiyo Churchill Show.
Imagine.
Sahii ndio sahii niko 33, ningekuwa mbali aje.
Mashungu kuna tupea pesa huku. Madems wanapewa pesa, madems wana angu kwa umeinvest. Mi sahii nikipata hivi pesa hivi, hey, nina invest haraka haraka hata mwezi jua.
Ah, mbaya.
Alafu unaenda hata siogojei 40 years, kwanza na retire na 35. Nijenge hivi manyumba.
Unajua mtu retire na 60, sahii ako 48.
Chacho sahii ako 48. So ako na 12 more years za kuwa kwa radio.
12 years.
Juu ako bado relevant. Akiwa kwa radio unatakanga kumsikiza habo mtu. Eh?
Entertainment hainanga miaka. Mzee Ojwang alitu ameact hadi akakuja kudedi.
Hainanga. Eh.
Sasa wewe hata saa hii miaka uko nayo utapiga content hadi ile siku utaondokea.
Mimi mwenyewe nichoke hadi kwa scene.
Eh, uchoke.
But sasa unaona nataka unaona vile Chacho he doesn't even have to host anything. Alishachoka.
Hata atafutangi kazi, ni anatafutanga.
Hata aliacha kuweka hizo show. Yani amesha si ati akisema watu kujeni Churchill is back hawatakuja, but hataki.
Alafu anakujanga mwaka ikienda kuisha anaweka Churchill Show ya end of year.
Amechoka. Ya kuvuka mwaka inashona.
Nakota do anaingia mitini.
Akini nakwambia.
Anapiga sijui ni lini alikuwa ameweka ya kids. Naenda unakota tuseme kids kaa 4,000 wamekuja na kila mtu amelipa 500.
Anapiga once once. 500.
Hiyo ni pesa ngapi?
Sijui ni mia
3000 times 500.
Sijui.
Hiyo lazima.
Yaani sisi tutapigia Chachu hesabu.
Hiyo hesabu lazima tumpigie.
Chachu. Alafu venye uko muhumble, ushaimuona? Hiyo ni 2M.
3000 times 500.
1.5.
1.5. Na ujue si ikwangi punch.
Yeah.
Na ujue pia wazazi wanalipa.
Na pia kuna sponsorship, kuna sijui gani, sijui nani wame come on board. So you guys, use your youthful days well na kujituma, kujijenga, and then age gracefully. While at it, mtu kama mimi, hata ndio niliona hiyo message ni kama mimi naambiwa, mi sinanga social life, I don't do sherehe, I don't go. Sasa mimi nuka nafikiriaje, kuna time itafika ni regret hizi miaka zimeenda wapi?
Sana. Si mimi umshinda nikimwambia atafutange kila wiki ya end month tunaingia sherehe kidogo. Hata unakuwa na mabeshte wewe.
So nitakuja ni regret. Ah ah, I don't have.
Tunaweza amka hivi useme utoke uende kwa mtu, acha niende nitembelee Deno.
Imagine labda wewe, ati wewe ama Deno. You are my circle.
Sako yako na sako yako tunaonananga
Once na ni kazi.
Thursday.
Na si ati ni kitu social, ni kazi. Sasa mimi nushanga ama mimi ndio nakuanga sina social life.
Siku hizi.
Alafu sahii hii ni pesa napata. Nataka ikue inafanya kitu. Siwezi sema ati nipate pesa sijui niende nifanye nini. I just be uptight. Napata pesa yote napata. Siwezi enda ati sijui wapi, nataka ifanye tu kitu ya maana.
Mimi naendanga sherehe.
Ewe najua unaendanga.
Naenda huko nje hata uone watu.
Akimasha ukakuwa na pesa naweza kuona wandangoje wale wa Dorime, Dorime ni wa fun.
Azi.
Si Dorime hivyo fun. Like you love fun. You love having a good time.
Napenda mimi napenda kwanza siku hizi napendanga tu kuona watu. Naweza amka tu nitoke tu nitembee nione tu watu. Nikaa hivi naenda inaingia naitoka huku naingia klabu ingine. Na hiyo siku yote nitazurura utakuta nimetumia just 2000.
Hebu nitaanza kukuwa na social life.
Yeah.
Nitaanza kuwa hata naenda mahali hoteli na kula out hizi nini kina J Marriott hizo zenye niende tu.
Chai ni pesa ngapi? Tao niekee vikombe 4. Hiyo ni 4000. Kwa gone.
Oh my God. Hata si ati shida ni pesa. Shida ni sionangi haja.
Ai.
Sionangi haja, naweza sionangi haja, sijui sinanga tu haja. But I'll start creating that kwa sababu kama ni huyu msaizi amerusha mateke hapa tukimwona saa hii next month anaingia 39 years. Hebu tupe story hiyo ingine.
A nurse on duty at an undisclosed hospital, hawajasema ni gani, was captured on video sharing a moment with a patient. Mnipeleke hospitali. Hii patient amepigwa mamunju.
Walai.
Hii.
Abu.
Hii, si ndo hawa. Patient amepigwa mamunju.
Guy. Ama unataka kugonjeka uende hiyo hosi?
Kama nurse wanaangalia watu hivi.
Rada?
Hawaja disclose your hospital. Lakini hii dunia iko na mambo. Hii dunia duara iko na mambo.
Yaani unakaa na nurse hadi anakudate.
Mungu, nilikufanyia nini Mungu? Kwa nini unanipenda hivi Mungu wangu?
Watu akiwa night anakuja, unaona ile curtain inapigwa prr, anaipiga na kushughulikia.
Alafu
Hii huyo jamaa amesikia fiti.
what? Alikuwa anasikia fiti?
Hata kama ulikuwa na amewekwa drip.
Hadi amekuwa drip, karibu kama anakani kwa mahututi, lakini makisi zinakuja in handy. Amemchangamkia. Na yeye anamkiss back. So it's a mutual thing. Ama walikaa hadi wakakatiana.
Si ndio?
Hawa watu wako na something.
Unaona venye unaweza kaa OC one month, ule kuna ule nurse mmoja tu.
Na kushughulikia, na anakushughulikia, Anakushughulikia very intentionally.
Anakuja anakaa hapo mnapiga story.
Anakupanguza hapo genitalias, anafinya finya hivi.
Kwani niko nchi ingine? Akaniambia
Kumbe nasa akaanza kukuwa na feelings. Unajua sasa akikupanguza.
Ukikohoa unapigwa kimuli. Hey, hiyo jamaa amesikia kitu.
Ah, wewe Masha wewe.
Huyo jamaa.
Hawa wako na something going on.
Na akipona sasa aende home.
Juu. Si wanaendeleza mambo yao.
Huwezi jua vile utapata your, ni vile the wrong thing amefanya ni kufanya hivyo akiwa in her line of duty, because hiyo ifai as a patient and a nurse thing, si ndio? You're supposed to feel secured.
Sasa uzuri hawajaandika ni hosi gani.
Hawawezi disclose hosi.
Hey.
Ndio tusiogope kwenda hiyo hosi ama watu waende kwa wingi juu mtu kama
Mgonjwa amesikia fiti.
Hao watu wana date.
Huyo nurse anamtreat poa.
Anamtreat poa. Alafu akakuwa na feelings for each other. Alafu nurse akamwangalia hivi. Unajua sasa saa zile akimshughulikia pale akimpanguza hivi.
Labda aliona hii
Huyu na yeye ana respond. Yaani,
hii yote. Hii yote.
Ati hiyo.
Na imegonjeka. Piga hivi.
Kwa nini anafanya hivi?
Unajua hii haifanyi kazi. Piga piga hivi inaenda tu vile inataka.
Ah ah. Huyu nurse ndio aamue hiyo kitu haikuenda hivi. Ili cooperate akasema he na ni mgonjwa.
Unaweza kuta tu jamaa ako hosi amevunjika mguu.
Nataka kujua but huyo mjamaa amesikia poa.
Sawa, akiachiliwa vibaya utakuta nurse amemkalia juu.
Na, hata labda washakaliana, maybe ni venye tu wameangalia hii wakapata hiyo part.
Lakini huyu mwenye pia anawarekoda aache wivu.
Ako na wivu.
Mwenzako akitreatiwa poa na nurse unatulia.
But unajua huyo nurse anafanya ni makosa kufanya hivyo kwa sababu ako kwa duty. Afai kufanya hivyo. Not unless huyo mtu ni mpoa wake.
Azi, ako sawa. Ako sawa.
So kesho akienda patient mwingine akuje asikie anapata feelings za huyo patient anaanza kumkiss. It is so bad akiwa kwa duty. But akiwa shamra shamra zake ni sawa. Anyway, into another story. There is this suspect. Bored suspect just walks away while cops wrestle. Uliona?
Alitoka tu.
Yani ati he was bored. Sasa hiyo jina bored ndio ilinifurahisha. Ati bored.
Watu sawa wanapigania nini? Na alishuka.
Alafu
Na kuna wengine hapo wakamuona hawa, hawa.
kuna wenye walimuona. Oh, kuna polisi hapo. Goja. Goja. Guys, there's this suspect who had been arrested. And then polisi walikuwa wanashughulikia huyu, si ndio? Huyu alikuwa amekataa kuingia. I saw that this is how bored he is. Akakuwa bored. Ati wakaona ati hamunipay attention. Ati kama madem.
Ona, ona. Na ona akatokea hapa.
Na mawe. Na akachukua mawe kuendelea kuprotest.
Na akaenda.
And it was during the maandamano za mafuta. That's what happened. The suspect had been arrested. Alafu akaekwa hapo ndani. Sasa watu wanasema ati polisi hawakumpea attention. Ati ile ya madem. Ati huyu, ati hawa.
Oh, ni mimi ampendi.
Hawa mnita, akatoka akaenda. But it is so amazing. Na sijui polisi mbona walikuwa wanashughulikia mtu mmoja mwenye alikuwa amekataa kuingia.
Umoja woni venye alikuwa ameng'oa.
Alafu acha nikwambie hiyo ni mipango ya Mungu. Hebu see how just things happen. Kwa sababu sasa maybe hata huyo mtu hata maybe hakuwa na pesa.
Na kuna mwenye labda alimuona tu akishuka.
Akishuka.
Akacheka tu.
Imagine. Alafu mimi nashanganga who is usually recording these things?
Siku hizi si utoke hapa nje uanze kufanya ufala.
Nani anakuanga tu amerecord, una record the moment.
Sasa huyo mtu alikuwa na record hiyo altercation.
Oh,
Mtu akaona ingine, akaona yeye jamaa ametoka. Sasa hata watu wengi wako interested na hiyo kitu inaendelea, wanataka kuona huyo board suspect.
Huyo board suspect.
Akitoka akienda.
Alafu mbona caption iseme board suspect, like surely.
Sasa nyinyi wote mnapea mtu mmoja attention, mna cheat. Alisikia cheated.
Akasikia hivi akashuka akaenda. So guys, hivyo ndivyo kunaendanga when God is on your side. Hakuna kitu, hivyo ndivyo unapita hivi. You walk in the valley of the shadow of death hivi sha sha sha, hakuna mtu anakuuliza. Unaona, usikuwe board suspect.
It's very bad.
Wow.
In sad news, a popular nganya called The Tat overturns along Enterprise Road near KCB. 7 people feared dead. Walikuwa wanafanya ile ya
Oh, ilikuwa ina sway.
sile manyoka ile ya wale wanapiganga mafirimbi ile ya ku
Inaitangwa manyoka style.
Si watu wanawau hang hadi nje. Ai, ilihwi.
Walikuwa wanaisway sway hivi.
Si unajua dere lazima ile kurukisha rukisha, anaipeleka hivi, alirudisha hivi ikarudi.
Ati umesema watu wangapi wamekufa?
7. Wengi wao wenye walikuwa hapo kwa mlango ili wa Na mwingine alikufa, alikuwa hapo kwa dereka dem fulani. Sasa walionyesha video akijirecord before watoke.
Akisemaje?
Si ile tu kurecord, si unajua wimbo iko kwa background ile unapiganga ukidance.
Acheni niwaambie, nganya, mimi ni ngumu sana usikie nganya imecause accident. Mi najuanga zinakwanga zinaendeshwa recklessly, but ni ngumu sana. Mi sijui mbona hii imepata accident. Juu kama ni vile wanakwanga reckless, tungekuwa tuna record hizi cases frequently. Frequently. Juu saa zingine hadi wanaweza endesha gari super highway, unashanga huyu anaendeshaje?
Wacha hivyo, gari yenyewe haijatengenezwa ikuwe inasway hivi sana. Unajua hizi gari kubwa, hizi maprado, hizi mabasi. Unaona kaa Demio, Demio inakuanga gari moja imeshikana. Hizi manganya ni unaona rail, ni rail imewekwa hivi, imewekwa taya nini.
Ni kichwa.
Hii body inakuwaga imewekelewa hapa.
Oh, so ikisway hivi inaweza kosa kurudi.
So that's why
Na iko na watu. Iko na weight.
ikisway body inaenda. Sasa ikienda inabeba hadi ile yenye imewekelewa wapi?
Oh. Miguu.
Imewekelewa miguu juu. But sasa unaona ingekuwa ni gari kaa Demio. So unaona ukiturn ina turning yote.
Yote.
But nganya itaturn mwili. Hebu utawatch hizo video, ni mwili you swing. Mwili ina swing. Mwili ikiswing swing vibaya inaenda na hii ingine. Ni kitu tu inakuwaga imefungwa hapo. Si ni kaa lori unaonanga kitu ya black imewekwa mataya, ni hiyo body imewekelewa hapo.
Ni hapo juu, iko juu.
So unaona lori ikibeba sana iname hivi.
Inaangukanga hiyo kitu kwanza kimwili.
Inaanukanga kitu, alafu ndio hizo sasa hivyo ndio hizo.
Yeah.
Sasa lakini hao wanaforcing hiyo gari ifanye hivi.
Iswe. Kai, ndio ninasemaje, kwa historia yote ya nganya, kutoka nganya zikuje, ni ngumu sana upate hizo incidences zimefanyika.
Mimi yenye najuanga ni hii ikiswing hivyo labda mtu aachilie anguke impite juu ama agonge chini vibaya, but ati
Anguke, yeah. Yeah. So maybe hii huyu dere alikuwa intoxicated, sasa akafanyanisha design nyingine hata hajaifanya. But pia we must practice safety on the roads. Hiyo gari si kitu ya kusweswe hivyo.
mi husema heri hiyo kuifanya hivi kuliko hiyo ya kuifanya hivi. Najua kufanya hivi ina bounce tu hivi. Hakuna na ukibounceisha haikuangi ikimove. Inakuwaga imesimama, ni unakanyaga brake ukiachilia. So hiyo inaifanya hivi.
Hai, mimi hata.
Lakini hiyo ya hey, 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 ndio hii lami kichwa pa.
Na wewe uko ndani ya hiyo gari. Alafu nini inaitwaje? Iko na mbwembwe, giza, mambo mingi. Unajua hata gava ilikuwa hiyo mambo ya graffiti ilifikisha wapi? Although walisema hawata nini.
Ruto alisema wamwachane na watu wajibambe.
Oh, alisema iliachana nayo.
Watu wachana, hiyo ndio part of culture.
Hiyo ni culture yetu. That's our identity. Sasa guy, but tukue careful. But mimi najuanga ni ngumu sana usikie nganya ime nini.
Na unaona venye imeanguka hapa ni kuvurutwa inavurutwa.
Hata haijaharibika.
Unaona tu sasa itakaa wiki 2 uione kwa barabara.
Irudi kwa barabara.
Nyinyi mtaenda kuzika watu wenyu.
Pia tu avoid hizo nini.
Mimi sijaienda hizo vitu.
Hizo mimi kwanza hata nikisikia hiyo gari iko na mbwembwe mbwembwe mbwe siwezi panda.
Hizo ma road trip za sijui kwenda kufanya si ni kufanya sijui hivyo.
Ilikuwa road trip.
Si wanafanyanga hivyo hadi tao, si unaonanga hivyo.
Wako juu ya gari huko juu, wako sijui wapi. Hey guys, let's practice caution on our roads and let's maintain na pia sisi dere tukue cautious of people's life. Unafanya hivyo na umebeba watu. Umebeba watu wa watu hapo sasa ni watu wamekufa na umewakatiza life yao, and those are young people. Juu hizo gari zinabebanga young people. Mimi do you know, si unaona mimi napendanga Wangora.
We.
Mimi upanda Wangora. Mimi naonanga gari inakadi ni kama vitu zinaanguka. Wacheni nikae ni kama sijui kwenye naenda, ni kama mimi si, lakini mimi upanda hizo gari hizi zenye zimeboeka. Mimi huwezi nipata kwa hizo nganyanganya. Kwa sababu unaendesha ukishikilia life yako uko tu hivi. Unaenda tu hivi unashikilia nini roho yako. Hata ujui ama unaweza shukishiwa the next stage hapo upeanwe peanwe mbinguni.
Utaingia ingia.
Uingizwe. Na madere, naona naye dere hakukufa. Ama dere alikufa. Mwenye kuswing ameshawapeana. Let's practice cautiousness na huyo dere ashikwe aekwe ndani, ndio mwingine mwenye atajaribu kusway gari na sio amebeba watu mpaka wamechezana hivi, wanawekwa wote ndani.
Hebu imagine hao watu walikuwa wameanguka kwa mlango. Alafu unajua ikianguka juu ilikuwa in motion itaanguka islide.
Wote. Hiyo ni I cannot want to imagine. Guys, let's be NTSA najua watawachukulia ushukani. Najua vile NTSA watakangi jokes, wana treating very nicely. So on to our last story on that note. Kenya, this is a very sad story by the way.
Kenya has dropped to second place in Africa in an international ranking of countries with the most handsome men after being ranked number one in the continent last year. Unfortunately, we are now number two. And it is because of people like mbona tume
Na niliwaambia tu mwachange, msiache kunipost. Ona mmeacha kunipost. Tumekuja namba 2.
We are now number two on the most handsome. Last year we were number one. Yani Kenya ilikuwa na the most handsome men. Sasa
Handsome men ya kina nani hawa wamewekwa hapo?
Kuna Tizian, kuna Brown Mauzo, kuna huyu grandson wa Kibaki anaitangwa aje, Andrew ama anaitangwa Sean?
Sean.
Sean. Kuna Bien. Kuna huyu Frankie, Just Jimmy. Wewe mbona sikuoni hapa?
Si waliacha kunipost. Na maana tumedraw.
So guys, muendelee kupost mtu kama Masha. We maintain our rankings. Hatuwezi, na unajua tumetolewa na nani? Nigerian men. How can we Nigerian men watutoe?
Ai.
Ama ni juu ya pesa? Unajua kina Nigerian men nao wanakuanga na pesa. Ama Kenyan men wako na pesa?
Eh.
Kenyan men wetu mko na pesa?
Ai.
Kenyan men wetu hawananga pesa.
Nigeria ni ya ukora.
Acha nikwambie, nimekaa nime interact na Nigerian men na Ghanaian men na Kenyan men. Let me tell you, our Kenyan men hawana pesa. Kenyan men na kama wako nazo ni wastingy. Unaona this West African au hizo country wanakujanga na si wastingy, wanaweza kuspoil. Na Kenyan man akuja na akona the same same amount na huyo hawezi kupea kitu. Ni wastingy.
Najua si wa Kenya tunawajua nyi mademu.
Mademu gani?
Nigeria anajua huyu mimi ni dem taspoil, alafu si tunajua huyu anataka kula pesa yangu.
Ah, wachaneni na hivyo. So guys, so Kenyan, we have dropped on the second. So ndio next time tukue number one, tunafaa tufanyaje?
Tujipost sana. Siri ni kujipost. We put ourselves out there for people to see us.
We put ourselves out there for people to see us. So na pia tu post sana na we are going to get, na pia tuzae watoto wengine pia wa handsome. Among our handsome men guys, muri create, muri create, muri procreate, muri produce, muzae ndio nilikuwa nataka kumaanisha mzae na wasichana warembo ndio mkwe na watoto warembo. Otherwise mnasikia kuna mosque, kumaanisha hiyo ni masaa yetu ya kuenda. We have come to the end of our show, and that was what was happening during the week. Na kama kuna kitu tumesahau enye ungetaka tuongelelee na tujongelelea, andika hapo kwa comment section, nitaisoma na nita most probably next week iongelelea. Also remember to interact with our stories, na tuambie za leo what do you think about the stories for today? Comment, engage, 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 engage there. And on that note, just to remind you, we premiere on Saturday at 3 p.m. on Bobo Actress Media. I'll see you then. And until next week, it's a wrap. I've been your host, Milka Wambui, aka Bobo Actress, alongside my co-host,
Call me Masha or call me Mr. Handsome Home and Away.
Wilson Macharia.
Wacha kusema jina za serikali zote.
Wilson Macharia. Ta-da! See you next time. It's a wrap.